Mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe.
Unafika kungapi? 4.
Hiyo tatu
Twende 3 mpaka 4.
inasema niliyopokea mimi mwenyewe, na ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko.
Baba, unasikia huku Paulo anasema hivi, kufa na kufufuka ni mmekipokea kutoka kwangu mimi, na mimi mwenyewe ndiyo niliyoipokea. Soma tena, rudia 15:1 hapo. Niliyoipokea mimi mwenyewe.
Inasema hivi, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo niliyoipokea, na katika hiyo mnasimama. Kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno nilihubiri.
3 na 4.
3 na 4 inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Unaona, nimewatolea yale ambayo nimeipokea mimi mwenyewe. Maana ya kuwa
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama inenavyo maandiko.
tayari Paulo anasema nilipokea mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe maanake hakuna mwingine, ikiwa na maana kwamba habari zile za kufa na kufufuka aliyosema Yesu imetoka kwa nani? Kwa Paulo, si kwa Yesu mwenyewe. Na kama inatoka kwa Paulo 2:7 wa Korinto wa pili, Paulo anasema mimi ni mjumbe wa shetani. Kwa hiyo mtume hawezi kuja kupiga sapoti maneno yaliyotokana kwa shetani, na ndio maana habari ya Yesu kusema nimekufa nimefufuka haiko Yesu, ni maneno kutoka kwa Paulo ambayo ni ya shetani. Mtume ataongelea vitu vya kishetani. Soma bana, hapana kwa vuruga watu.
Asante sana Mwalimu Kisedee. Mwalimu Chikawe, njoo tuambie kama umejibiwa swali lako, una dakika 3, alafu mwalimu utarudi moja kwa moja kujibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi bado naendelea kufurahi. Nimetoa andiko, Yesu anasema atakufa na kufufuka. Anayepinga hilo ni shetani na mawazo yake ya kibinadamu. Mwingine aliyeunga mkono ni Paulo. Paulo anaunga mkono maneno ya Yesu. Kisedee anasema, Paulo anasema amepokea. Amepokea kwa nani? Wakorinto wa kwanza 11:23.
Kwa
Amesoma Wakorinto wa kwanza 15 sura ya 11, uliwahi kuisoma hii? Mstari ule wa 23, kapokea kwa nani?
maana mimi maana yake Paulo, mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate.
Ndiyo. Paulo, Ndiyo. Asante. Yeye amepokea kwa Bwana nani? Kwa Bwana Yesu mwenyewe. Yesu anasema, rudia maneno ya Yesu. Muhammad ni nabii wa uongo. Mwalimu Kisedee nani, Mwalimu Medad amefundisha hapa moja ya uongo wa Muhammad aliyohubiri uongo, kukataa kifo cha Yesu. Na Yesu anatuambia anayekataa kifo hicho ni huyo ni shetani na mawazo yake ya kibinadamu.
Tani. Amen.
Ili Muhammad asikatae kifo cha Yesu kwa mawazo ya kibinadamu na kufunuliwa na shetani. Aya gani Muhammad anathibitisha kwamba Yesu alikufa na kufufuka sawa sawa na kauli ya Yesu mwenyewe? Hebu tu hapa Mathayo.
Mathayo 16:21 anasema Yesu, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
No, ndio. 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 Ndio.
Petro akamchukua akaanza kumkemea kusema, la hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndio. Ndio. Petro anakataa kwamba Yesu hatakufa wala kufufuka. Yesu anasemaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndio. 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 Asante. Yesu anasema anayekataa kifo chake shetani na mawazo yake ya kibinadamu. Na Mathayo ile 28:5 pale malaika anatuthibitishia. Walipoenda watu kaburini kumwangalia, malaika anasema amefufuka kama alivyosema.
Alivyosema
Mathayo 28:5 pale.
Mathayo 28:5.
Sasa haya ni maneno ya Yesu. Mi wewe unaenda kwa Paulo, lakini andiko lililotoka kwa Paulo, Paulo anakubaliana kwamba amepokea kwa Yesu. Shahidi wa pili wa kifo cha Yesu ni Paulo.
Amen.
Sasa aya gani Muhammadi amekubaliana na Yesu na Paulo kwamba Yesu alikufa na kufufuka asiwe wa shetani?
Yes. Amen.
Aya ambayo Muhammad anakubaliana na Paulo, anakubaliana na Yesu Kwamba Yesu kweli alikufa na kufufuka, na anakubaliana na malaika. Malaika amethibitisha 28:5 pale Mathayo, hebu soma ile 28:5.
28:5 anasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. Ndio.
Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa. Kama alivyosema. Na Paulo anasema nimepokea kwa Bwana, Yesu alikufa na kufufuka. Sasa swali alijajibiwa, naomba ujibu swali. Aya gani sasa Muhammad amekubali kifo cha Yesu kama Paulo na malaika na Yesu mwenyewe wanavyosema?
Amen.
Dakika ngapi?
Dakika 5 tena unazo.
5 eh?
Ndio.
Kwa kweli mnawasikilieni huruma. Ndugu yangu amerudi tena kuuliza swali, ina kunielewa, lakini sasa acha nipige msumari upate kuelewa. Bado unasema hivi, Paulo amekuja kupiga msumari na kukubali aliyoyasema au aliyoyasema Yesu. Hapo ndipo ambako mmedumbukia bila kujua. Sasa nataka unisikilize Bwana Chikawe. Tatizo mnasoma Biblia bila kuijua chanzo chake na mwisho wake na malengo yake. Mathayo ameandika habari za kufa kwa Yesu, hilo tunajua. Marko ameandika habari za kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Yohana ameandika habari ya kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Luka hivyo hivyo ameandika kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Amesema Yesu alisema, Yesu alisema, Yesu alisema. Tunajua ameandika, na ndiko ambako wewe uko naenda. Sasa unaishia hapo kujua Mathayo amesema, Marko amesema, Luka amesema, ndio kwenye akili yako imeishia. Sasa wenzako sisi tumepita kiwango. Hayo maandishi ya mitume kuandika, hayo maandishi mitume kuandika, ndio Paulo anasema hivi, mmeitoa kwangu. Hapo ndiko ambako umepiga swata na kuangukia jalalani. Paulo 15 aya ya kwanza amesema ni mimi mwenyewe ndio nimeipokea. Mathayo hakupokea, Petero hakupokea, Yohana hakupokea, hawajui kifo cha Yesu. Unaona ameshangaa. Sasa amesema hivi, ametoa andiko wa Korinto wa kwanza 11:23. Paulo anasema nilipokea kwa Yesu. Acha tumuulize Paulo, unachokisema kwamba ulipokea kwa Yesu ni kweli? Wa Korinto wa pili 11:17, 18. Msikilize Paulo, nataka leo nikufundishe.
Wakorintho wa pili
11, 17, 18, alafu utarukia 22, 23. Msikilize.
11:17.
Wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa pili inasema hivi: ninenalo sineni agizo la Bwana.
Inasemaje? Huu Paulo, huu ni Paulo. Bwana ndio Bwana Yesu. Anasema hili ninalolisema haiko agizo ya Yesu. So unaona unashtuka. Ulikuwa hujui kama andiko hilo lipo. Mtakoma.
Ninenalo silineni agizo la Bwana.
So unaona ameshtuka, alikuwa hajui.
Haikuwa ana.
So unaona mtakoma kudhihirisha vitu ambavyo hamjui. Rudi tena.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Wewe hapo wewe ulitoa andiko, Paulo anasema nimepokea kwa Yesu. Ndio anakuambia hivi. Si kwa Yesu. Kwa nini?
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Bali nimewadhihirishia upumbavu. Sasa unataka Mtume Muhammad akubalishe mambo ya kipumbavu? Kwa hiyo aliposema kwamba hii kufa na kufufuka ni kama inenavyo injili yangu na ni mimi mwenyewe nimeipokea. Kwa hiyo hakupokea kwa Yesu mwenyewe, anasema hilo si Yesu Bwana, sikupokea kwa Yesu. Wewe ndio utatuambia alipokea kwa nani? Acha nitoe siri, kapokea kwa nani? Kama hakupokea kwa Yesu, alipokea kwa nani? Tupe 12 wa Korinto wa pili 7. Wa Korinto wa pili 7.
12:7 12:7.
Sikiliza kwenye alipokea. Masikini, acheni kukurupuka vitu ambavyo hamjui.
Piga msumari baba.
Chikawe, sisi ni walimu, tunatakiwa tuwafundisheni nyinyi.
Inasema hivi.
12:7 wa Korinto wa pili.
Na inasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Mimi Paulo makusudi nisipati kujivuna kupita kiasi,
kwa wingi wa mafunuo
kwa wingi wa ufunuo niliofunuliwa, kama vile nilikwambia amepokea kwa Yesu.
hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Nilipewa mimi mwiba katika mwili. Ile mwiba katika mwili inamaanisha nini aliyopewa Paulo? Wa nani?
mjumbe wa shetani.
Mjumbe wa nini?
Mjumbe wa shetani. Walio kanisani wanasema shetani, wanaweka
Kwa hiyo kama nikuja kukupa habari kwamba kufa na kufufuka inatoka kwangu mimi mwenyewe, haitoki kwa Yesu, ni habari kutoka kwa nani?
kwa shetani.
Kwa shetani. Bwana we. Unasikia Mathayo alisema Yesu alisema nitakufa na kufufuka, sio Yesu, ni habari za washetani kutoka kwa Paulo. Sasa ulitaka Mtume Muhammad aje athibitishe hilo. Sasa 11 Korinto wa pili 22 23.
Hayo 11
11 22 wa Korinto wa pili na mpaka na 23.
11:22
Soma hiyo tumalizie.
Inasema hivi, 22 inasema wao ni Waebrania na mimi pia.
Aha, unamsikia?
Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Unaona kile alichokuwa nakisema Paulo ni uenda wazimu. Habari ile ya kufa kwa Yesu, kaka yangu, uenda wazimu, hata kukurupuka kuweza kupoteza watu muda, ni mambo ya kiuenda wazimu. Sasa sikiliza 2:8 Timotheo wa pili, habari ya kusema wapi Mtume Muhammad alikuja kuthibitisha kifo cha Yesu. Hawezi kuthibitisha kifo cha Yesu na hali ya kuwa ni vitu vya kishetani. Soma 2:8 Timotheo wa pili
2:8 Timotheo wa pili.
inasemaje?
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi,
Aha. Aha. Huyu ni Paulo. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi. Aha.
kama inenavyo Injili yangu.
Ah, kumbe habari za kusema Yesu alikufa na kufufuka, Paulo anasema ni injili ya nani? Yake mwenyewe, haiko ya Yesu. Muhammad hawezi kuja kuthibitisha vitu vya kijinga kijinga kama alivyosema Paulo ni ya kipumbavu. Hawezi kuja kuthibitisha kufa kwa Yesu ni habari zimetoka kwa shetani wala si kwa Subhanahu wa Ta'ala. Sunakoma anakuwa anakurupuka. Asante.
Okay. Haya yalikuwa ni maswali kwa upande kutoka kwa Wakristo kwenda kwa Waislamu. Tunahamia upande wa pili, maswali kutoka kwa Waislamu kwenda kwa Wakristo. Na sasa hivi tunaanza dakika 3. Njoo ulize swali litajibiwa kwa dakika 5 kwa upande wa Wakristo. Walimu jamani, tuendeleeni kuwa na utulivu. Ukitaka kuongea vizuri, podium hii hapa unaruhusiwa kuja kuongea hapa mbele. Karibuni sana.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tunaenda vizuri, tunaendelea kuwafundisha ndugu zetu katika Adamu ili wamjue Mungu na waachane na huo utapeli waliouweka hapa. Maana wameleta utapeli, Muhammad mtume wa uongo, mpaka sasa hivi andiko hawajatoa. Sasa ukisoma Qur'ani sura ya 13 aya 43.
Qur'ani
13:43.
13:43 Qur'ani, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baina wa bainakum wa man indahu ilmu kitab.
Kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahida baini wa bainakum lahu ilmu alkitab.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Jamani, makafiri ndio ambao wanasema Muhammad si mtume. Makafiri. Yaani ukiona hapo kaja kupinga hapa, Muhammad si mtume, mtume wa uongo, jua tayari kaweka chata yake, kafiri huyo. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wanasema waliokufuru, yani makafiri, kwamba wewe Muhammad si mtume. Sema ya Muhammad kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Na yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyoisoma Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hiyo hawa elimu hawana, ni makafiri wa kawaida. Sasa mimi swali, mimi nataka kwenye vitabu walivyovisoma wenyewe. Naomba TKSD leo swali litoke kwenye maneno yao. Walisoma, naomba soma ukurasa 62 mkweli mwaminifu hiyo.
Kweli mwaminifu, ukurasa
Mwaminifu ukurasa wa 62 hicho hapo.
hiki
Hicho cha chini.
ukurasa
Ukurasa 62. Sasa swali langu mimi dogo, jamani sikilizeni.
62.
Mimi natoa swali kwenye maneno aliyosema Medad. Alafu angalieni, yani sitaki kumpeleka sehemu nyingine, haya hajajiandaa. Soma. Sitaki kumpeleka haya mpya, nampeleka kwenye maneno yake aliyoyasema mwenyewe Maria Nuhu. Inasema mambo 10 ya Uislamu
Mambo 10 ya Uislamu yanayokamilisha Uislamu:
yanayokamilisha Uislamu.
kukata masharubu
Kukata masharubu naye kakata.
na kuziweka, kutozinyoa ndevu
Kafuga kidogo pale. Endelea.
na kupiga mswaki,
Kupiga mswaki.
kusafisha ndani ya pua kwa maji na kukata kucha, kuosha mikono baina ya vidole
Kukata kucha, kuosha mikono baina ya vidole.
na kung'oa au kunyoa nywele za kwapani na kunyoa nywele za mbeleni na upungufu wa maji.
Endelea. Endelea. Inatosha. Sasa mimi naomba katika hayo aliyosema hapo mambo 10, yeye kasema amri 10. Sasa mimi nataka leo ashuhudie ili msije mkaonekana mnaofuata Uislamu ukimshika upande wakati Muhammad mnamkubali mafundisho yake. Hayo mambo yaliyoorodheshwa hapo nataka unitolee kwenye maandiko. Ili Muhammad awe mtume wa uongo. Ni aya gani Yesu amewe kuwafundisha mpige mswaki, mnyoe masharubu? Yaani kama ilivyosema hapo, ili ionekane kwamba Muhammad mtume wa uongo. Na kama haipo mtuambie, Wakristo mnanyoa ndevu au mnafuga? Na kama mnafuga kwa amri ya nani? Na kwa mujibu wa mafundisho kupiga mswaki Kama leo mmepiga mswaki, naomba Medad aje athibitishe asubuhi hakupiga mswaki ili amkatae Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba mswaki utoke kwenye kitabu. Naomba mafundisho yatoke kwenye kitabu, sio ya mdomo.
Naam.
Ili onekane kama ni muongo, tuone uongo uliozungumzwa kama ni uongo kweli. Kama ni ukweli, naomba itoke kwenye kitabu. Aya gani Wakristo mmeambiwa mpige mswaki? Na kama mnapiga mswaki mnaofuata Uislamu. Umo umo.
Asante.
Mwalimu kutoka upande wa Ukristo, una dakika 5, tunakuomba utujibie maswali yetu.